Naam, karibu tena mtazamaji. Aliacha kazi yake ya mkurugenzi mkuu wa benki moja hapa nchini ili kujiunga na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, akiwa mmoja wa mawaziri wa kwanza wasio wanasiasa katika historia ya Kenya. James Wainaina Macharia kwa miaka 9 sasa ameongoza wizara mbili ikiwemo ya uchukuzi, ambapo anajivunia miradi ya barabara ikiwemo ya Nairobi Expressway. Sam Gituku anazungumza na waziri huyo kuhusu maisha ya uwaziri, siasa na mipango yake.
Naam, unaendelea kutazama runinga ya Citizen na hivi sasa tuna nafasi kuzungumza na waziri wa masuala ya barabara, miundo msingi na ujenzi wa nyumba hapa nchini, Waziri James Macharia. Asante sana kutualika hapa kwako.
Asante sana Sam.
Na hivi sasa unaweza kutueleza kuhusu mtazamo wako kuhusiana na mahali taifa limefika. Inasalia sasa miezi 8 tu kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoka afisini, kuweza kuangazia kazi ambayo umeweza kuifanya, na wakati huu tunakaribia shamra shamra za Krismasi, ni yapi yanakujia akilini?
Asante sana Sam. Nafikiri vile naweza sema ni kwamba hii kazi wakati tulipatiwa na rais, jukumu yetu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tumetimiza ile mambo ilikuwa kwa manifesto. Na nikiangalia nyuma kama miaka 9 hivi, naona mengi imefanyika, kwa sababu ukiangalia 2013 na uangalie leo, unaweza ona tofauti mingi sana. Kama ni mambo ya barabara, kama ni mambo ya manyumba, kama ni mambo ya uchukuzi, mambo mengi imefanyika. Kwa sababu ile rais alisema kwa manifesto, nafikiri mengi yao tumeshatimiza. Na kwa hivyo sisi Krismasi tutakuwa siku 2 peke yake, kwa sababu hakuna muda mrefu umebaki, ni kama miezi 9 au miezi 8. Na tungetaka tuhakikishe wakati ile budget ya mwaka ujao inasomwa, mambo mengi tumeshatimiza, kwa sababu kutoka mwezi wa April hivi itakuwa siasa kali, na tutaki siasa zikuje wakati tunamaliza hii kazi ya rais. Kwa hivyo ndivyo tunasema hata hii mwezi wa Disemba kuna mengi tunafanya, tuna inspect mabarabara, tuna inspect mambo ya uchukuzi kuhakikisha kwamba vile tulisema tutafanya tumeshatimiza.
Natimiza. Na labda kidogo tuweza kuangazia, kwa sababu si Wakenya wengi wana bahati ya kuwa mawaziri. Sijui kama mimi nitakuwa siku moja.
Wewe kijana sasa utakuwa tu. Utakuwa.
Lakini mwaka 2013 ukaalikwa kuwa waziri, ukapelekwa, jina lako likapelekwa bungeni, ukahojiwa na ukaidhinishwa. Ulikuwa wapi wakati ulipata hiyo simu ya kuambia kwamba umefanikiwa, na ni jukumu gani ulifanya kuhakikisha kwamba unakuwa wa kutajwa na rais?
Asante Sam. Najua miaka 9 inaonekana kama miaka mingi sana, lakini nakumbuka hiyo siku kwa sababu nilikuwa nimeenda kukula lunch na wateja wangu wa benki pale Fairview Hotel. Simu ikakuja na nikasikia sauti ya rais. Akasema uko wapi? Nikamwambia niko hapa Fairview. Akasema uko karibu sana na Ikulu, waweza kuja leo saa hii. Nikaacha lunch, sikukula lunch na wateja wangu, nikaenda na nikakaa huko mpaka walitangaza, kwa sababu wakati nilienda nilikuta wenzangu watatu, CS Matiang'i, Waziri Amina Mohamed na Waziri Rotich. Tulikaa mpaka jioni wakati walitangaza hiyo. Hata bibi yangu aliona kwa runinga, kwa sababu hukujua na huwezi kutumia simu kwa Ikulu, wakaona kwa TV.
Hukumwambia?
Kwa hivyo ilikuwa mambo ya kushangaza sana, lakini tulifurahi kwa sababu ni baraka sana kupatiwa hiyo nafasi. Unajua kuna watu wengi wamesoma, wanafanya kazi kubwa, lakini sisi kama watu 20 peke yake. Kwa hivyo ni baraka sana. Ukipatiwa hiyo baraka ni lazima upatie huduma kwa mwananchi, kwa sababu hii kazi ni mambo ya huduma, kama ni mambo ya barabara, kama ni mambo ya uchukuzi, uhakikishe unapatia wananchi hiyo huduma.
Kwa sababu hii nafasi haiwezi kuja tena. Inakuja mara moja tu katika maisha yako. Kwa hivyo nimefurahi sana kuwa nimekuwa hapa miaka 9, na tunatarajia tutamaliza hii kazi mwaka ujao.
Ulikuwa na uhusiano wowote na rais kabla ya kutajwa kama waziri?
Sio wa kibinafsi, kwa sababu wajua ukiwa benki, kama ukiwa mkurugenzi mkuu na unaenda kutafuta biashara, deposits, lakini nilikuwa ninaenda kwa wateja wengi. Kwa hivyo rais, wajua benki ya CBA tulikuwa na uhusiano na CBA, hata sasa wameshikana.
Rais alikuwa mmoja wao.
Kwa hivyo tulikuwa tunajuana, lakini sio kwa kibinafsi hivi.
Wakati ulikuwa mkurugenzi mkuu NIC?
NIC nilikuwa mkurugenzi mkuu.
Na sasa ulipojipata katika hicho chumba cha Ikulu, wewe, Waziri Matiang'i, Waziri Amina na Waziri Rotich, mliwahi kujuana hapo mbeleni ama walikuwa ni total strangers?
Tulikuwa total strange, lakini mimi wakati nilikuwa huko nilikumbuka nilijua Amina Mohamed. Lakini CS Matiang'i hapana, na CS Rotich. Wakati tulikaa huko, kila mtu alikaa kimya kwa sababu hujui unafanya nini huko. Kila mtu anakaa kona yake, eh? Huwezi kusema ni nini imekuleta huko, kwa sababu ulikuwa unaitwa ukiwa peke yako, lakini kugojea mlikuwa mnangojea hapo na mjuani. Kwa hivyo tu mnangojea tu mpaka jioni, lakini wakati waliamua sasa, tukaambiwa tuandike statement kidogo ya kusoma huko kwa maruninga, kusema wewe ni nani, kidogo tu kama paragrafu moja hivi peke yake.
Ya kusema nyinyi ni kina nani? So uliandika kwa kalamu ama kwa laptop?
Nilikuwa na ile inaitwa iPad.
Okay. Na sasa ukatangazwa ni waziri, mke wako hakujua, familia yako haikujua. Hisia zao zilikuwa gani na waliweza kupokea hizo taarifa namna gani?
Walifurahi, lakini kwanza walishtuka kwa sababu walifikiri nilikataa kuambia hapo mbeleni. Hakuamini, sikujua. Kwa sababu hata kama ningejua ningevaa ile suti mzuri sana. Lakini sasa tulikuwa kazini tukaitwa tu, lakini nilikuwa Nairobi. Kama nilikuwa Bali sijui nini ingefanyika. Lakini nilikuwa hapo tu Nairobi. Kwa hivyo nilikuwa mambo ya kushangaza sana, lakini mambo ya furaha.
Na watoto wako?
Walikuwa changa, kwa hivyo hao waliwaambia na mama yao, yule dadi yao, baba yako wako kwa TV. Hata familia wengine, members of family walishangaa sana, kwa sababu hakujua mimi naweza ingia kwa serikali. Maisha yangu yote ilikuwa mambo ya kampuni, corporate world. Lakini ilikuwa siku ya kwanza hata kufikiria naweza ingia kwa serikali.
Okay, tutazungumza zaidi, labda unaweza kuchangamkia inaitwa staftahi. Unajua breakfast inaitwaje kwa Kiswahili?
Sijui nani afundisha hiyo Kiswahili mzuri sana wewe?
Well, ni kazi tu.
Ngazi.
Sikufikiri hata mimi nitafanya Kiswahili popote nikiwa shule, but kazi imenifunza.
Lakini hiyo miaka 9 kweli imeenda haraka sana. Kwa sababu ukiwa nakumbuka vile ulikuwa nafanya hiyo siku na miaka 9 imeisha. Inamaanisha ukiwa kazi na kazi gumu, maisha inaenda haraka sana.
Nasonga haraka. Kazi imekuwa ngumu eh?
Ni gumu, ni gumu. Kazi ya uwaziri sio rahisi.
Waziri. Sisi tunafikiria nyinyi sasa ndio mnaenjoy maisha kabisa.
Hata niacha nilikuwa nacheza golf. Yeah? Kwa miaka hiyo yote nilikuwa member wa Karen, nilikuwa member wa Muthaiga. Kutoka siku hiyo sijawahi kuuza hiyo clubs za golf.
Hakuna wakati.
Hakuna wakati. Unafanya kazi na halafu unacheza golf. Haiwezekani. Lakini nikasema nikimaliza hii kazi nitarudia hiyo mambo ya golf kwa sababu ni mzuri hata hiyo.
Na kazi ingine ikija,
Kazi nyingine hiyo tutajua next year.
inamaanisha ndoto yako itakuwa imeangamia, ndoto ya golf.
No, tutazima kidogo kidogo, unajua hata miaka imeenda sasa.
Yeah.
Tuachie vijana kama wewe.
Na sasa hii safari ya uwaziri imeweza kuaffect familia namna gani? Umesema watoto walikuwa wachanga, sasa Wamekuwa wakubwa,
Wameenda huko ng'ambo like yeah, ina impact kwa sababu huwezi kuwa na wakati mwingi wa kuwa na familia, eh? Kama ni weekend tunatafuta, kama Sunday mnaenda lunch, lakini hakuna wakati mwingi. Na halafu uko kwa safari mara mingi sana. Kwa hivyo ina affect familia, lakini huwezi kufanya kwa muda mrefu sana. Lazima tuachie wengine.
lakini si pia maisha inakuwa bora zaidi, unapata privileges hapa na pale, ranki yako kuheshimika kitaifa na kimataifa
Wajua, kama nisema hii kazi ni kupatia huduma, you serve, kwa sababu kama unaenda kwa sababu ya pesa, hii sio, hiyo sio mshahara ni sio kama ile unapata kule kwa benki.
inapungua.
Mshahara wangu sasa wakati niliingia ilienda 20%, 20% peke yake napata
Mshahara wa waziri ni 20% ya ile ulikuwa unapata kwa benki.
ya ile ya 20%. Kwa hivyo kama unakuja kwa sababu ya pesa ama ni huwezi fanya hiyo mambo.
Interesting. Well,
Uzuri ni kwamba wakati nipatiwa hii kazi nilikuwa na miaka kama 54, 54. Kwa hivyo nilikuwa nimefanya mambo mengi ya binafsi, yeah? Kwa hivyo lakini kama ulikuwa kijana na huna pesa, mshahara wako ni kubwa, alafu unaenda 20%, utakuwa na changamoto.
tumia zaidi.
Utaumia zaidi.
Okay. Haya, kunywa chai. All right.
I would like to lead you outside.
Show me there.
Yeah, thank you. Please.
Okay. Naam, waziri, tuendelee na kuangazia yale ambayo umeweza kupitia ukiwa kama waziri katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, na labda tuanze kwa ni tofauti gani umeona kati ya kufanya kazi katika sekta ya kibinafsi na sasa kuingia serikalini ambapo kuna matarajio mengi sana kwa wananchi hasa katika utoaji huduma.
Kwa hakika tofauti ni mingi sana na ni kubwa sana, kwa sababu ukiangalia sekta ya kibinafsi mambo inakuwa vile tunaita structured. Unajua leo unafanya nini, kesho utafanya nini, wiki ijayo utafanya nini, mwaka ujao utafanya nini. Lakini ukiangalia mambo ya public service, mambo ni tofauti, inabadilika kwa usiku. Usiku unaamuka, unaona mambo mapya kabisa imekuja. Kwa hivyo ni lazima uwe na ability to change. Ni lazima uwe na uwe uwezo wa kubadilisha mwenendo, kwa sababu public service ni mambo ya huduma. Ikiwa upatii wananchi huduma, wewe huna kazi unafanya kwa public service. Sisi katika sekta yetu, wajua wananchi wanatarajia tuwapatie mabarabara. Mheshimiwa Rais ilisema kwa miaka 10 tutajenga kama kilomita 10,000. Sasa tumefika miaka 9, lakini tumepata zaidi ya hiyo 10,000. Tumepata kama 10,500. Kwa hivyo tunafurahi sana kwa sababu ya hiyo. Mambo ya SGR, wajua wakati tulikuja serikalini kwa miaka zaidi ya 100 hakukuwa na reli imejengwa. Lakini mwaka wa 2017 tukazindua ile inaitwa kwa commission ile inaitwa Madaraka Express. Na saa hii tumesha safirisha kama watu milioni 6 na kwa mizigo kama tani milioni 16. Kwa hivyo vile tuliahidi kwa wananchi sasa tumeshatimiza. Lakini ile imebaki ni lazima tujaribu sana ifikao mwaka ujao, wakati tunatoka kwa serikali kama mwezi wa August, ile imebaki tuhakikishe tumemaliza. Kama hiyo barabara ya expressway tunajenga mchana na usiku kuhakikisha tukifika kama mwezi wa April tumeshamaliza hiyo kazi.
Waziri, ukiangazia baadhi ya miradi ambayo umeweza kufanya kama ni SGR ama ni barabara kuu ambazo zimefanyika hapa nchini, Kumekuwa na usemi kwamba mnaegemea sana upande wa kampuni za Kichina. Ni sababu gani? Kwa sababu wengine wanasema ni labda kuna zile kwa kimombo ni kickbacks ambazo zinawajia wale watu ambao wanahusika katika kutia saini katika zile contracts.
Ya, kwa kweli hakuna kitu kama kickbacks. Kuna sababu mbili ambazo makampuni za China zinapatiwa hizi kazi. Kwanza, zina uzoefu sana. Ukiangalia kama vile wanajenga hii expressway, vile walijenga hii barabara, hii reli ya SGR. Number two, ukiangalia bei yao, gharama yao ni kidogo sana ukilinganisha na makampuni nyingine ya kutoka mahali pengine. Na nikupatie mfano. Kuna hii barabara tulikuwa tunajenga kutoka hapa Kenol kwenda kule Sagana Marua. Yote inagharimu kama bilioni 13. Kampuni zote mbili ni za China. Kuna kampuni zingine za Ulaya zilikuwa zimepatia bid na ilikuwa kama mara tatu. Kwa hivyo hatuwezi kupatia hizo kampuni kwa sababu hiyo gharama italipwa na Wakenya. Kwa sababu pesa tuko nazo sio mingi sana. Hata zingine wanaleta zao binafsi. Kwa hivyo ni lazima tuangalie uzoefu wao, halafu na bei inakuja namna gani. Hakuna mambo ya kickbacks, hiyo iliisha zamani.
Kwa hivyo kuna wakati ilikuwa.
Sijui mimi sikuikuta, lakini hiyo mahali pengine ilienda.
Nauliza swali hilo kwa sababu nilipozungumza na aliyekuwa kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale Novemba mwaka 2020, aliniambia kwamba sababu ya kuelekea Uchina ni kwamba kulikuwa na huo uzoefu, wale wanatoka kitu na aka kitu kanawaendea wale ambao wanahusika katika hiyo miradi. Kwa hivyo sijui kama alikuwa anadanganya ama ukweli wake ni gani, na wewe umekuwa ukitia saini miradi mbalimbali.
Mimi ningetaka kutoa hakikisho kwa Wakenya, hiyo mambo hakuna. Pengine Mheshimiwa Duale anaweza jibu hiyo swali, lakini kwa vile tunafanya kazi na najua tuna negotiate, tunapatia yule contractor ambaye ni wa chini sana mambo ya bei. Kwa hivyo hakuna mambo ya kickbacks. Wajua mtu anaweza patia kickbacks kwa sababu amepatiwa bei ya juu sana. Sisi tuangalia ni nani ambaye bei yake ni ya chini kabisa. Kwa hivyo hawezi kuwa wa chini kabisa na the same time anapatia kickbacks. Haiwezekani.
Na waziri, kuna mradi ambao umekuwa ukiendelea wa expressway ambao utagharimu takriban shilingi bilioni 70. Labda unaweza kutueleza ilifika vipi mkafikiana kwamba mradi huu unafaa kutekelezwa na hata hayo mawazo yalianza wapi?
Kuna wakati mmoja nafikiri kulikuwa March mwaka wa 2019 tukazuru China mambo ya SGR, kuzungumza na hao mambo ya SGR vile tutamaliza phase 2A. Wakati tulikuwa huko wakatupeleka kwa dinner, chakula cha jioni. Halafu tukawaambia kutoka uwanja wa ndege mpaka City of Beijing ilichukua kama dakika 25. Na tukasema hiyo ni ajabu kwa sababu kule kwetu nyumbani kutoka uwanja wa ndege Jomo Kenyatta mpaka Nairobi City pengine mtu anachukua kama masaa mawili. Wakatuambia hiyo barabara kutoka Beijing Airport, uwanja wa ndege wa Beijing, hiyo barabara ni yao, ndio wamejenga na rasilimali zao, pesa zao wameweka huko, halafu wanafanya ile tolling, wana recover investment kwa kulipisha hiyo tolling. Tukauliza waweza fanya kitu kama hiyo huko Nairobi? Wakasema ndio, wataangalia. Wakatuma watu wao, lakini kabla ya kutuma watu wao, mimi nikapigia simu rais. Rais akafurahi sana, akasema ni lazima waziri wa fedha CS Rotich aje China tukutane na yeye na hao macontractor, hao investor, tujue hiyo mpango itakuwa namna gani. Wakati Rotich alikuja tukamaliza hiyo mambo, wao wakasema wataweka hiyo rasilimali hapa kama bilioni 70. Na kwa hivyo hii mradi ikazinduliwa kama Oktoba 2019.
Kwa hiyo tunafurahi sana kwa sababu Mkenya hakuna deni hata ya senti moja. Hii ni rasilimali ya au wekezaji wameleta na wata recover investment zao kama miaka 27, alafu waturudishia barabara kwa zero cost, hakuna bei tutalipa.
Kwa hivyo hakuna gharama ya moja kwa moja kwa Mkenya.
Gharama ni ile mtu ambaye atakuwa akitumia hiyo barabara, na kiwango ni cha chini sana, kwa sababu gari dogo ni kama shilingi 100, $1 inaenda mpaka dola 15 kwa hii malori makubwa makubwa.
Kumaanisha hizo lori kubwa pia zitaweza kupita pale juu.
Zitapitia huko juu kwa sababu barabara imejengwa kwa iko very strong.
Na sasa ukiangazia wakati ujenzi wa hiyo barabara unaendelea, kumekuwa na changamoto sana watu kuweza kupita kutoka upande wa Mombasa Road kuelekea mpaka Waiyaki Way. Sasa hili tatizo tutarajie likamilike lini? Kwa sababu pia hiyo barabara yenye ilikuwa imesalia kwamba imeharibika sana.
Najua Sam, nilitumia hiyo barabara kama siku mbili zilizopita na wameshafungua huko chini sasa. Wajua wakati walikuwa wanajenga huko chini hakuwezi, kulikuwa na changamoto sana kwa sababu hatuwezi kutumia hiyo barabara wakati wanajenga kule juu. Lakini sasa kwa sababu wameweka hizo zinaitwa beams, hiyo madaraja wameshamaliza na watamaliza kabisa kabisa ifikapo kama tarehe 22 mwezi huu, hiyo daraja itakuwa imeisha. Kwa hivyo kila mahali huko chini itafunguliwa. Sasa ukienda kutoka Westlands mpaka kule near airport wamesha clear kama hapa University Way, maana ile barabara ya zamani imerudishwa sasa. Kwa hivyo hata tukienda mambo ya Christmas watu watakuwa wakienda kama zamani.
Na sasa tuangazie yale ambayo umeweza kujifunza katika serikalini, kwa sababu kumekuwa na changamoto hapa nje za kisiasa kwamba rais na naibu wake hawaelewani, hasa mhula huu wa pili. Imewaathiri vipi nyinyi kama mawaziri?
Sisi tumefanya kazi kama kawaida, kama zamani, kwa sababu umeteuliwa na rais. Kwa hivyo hakuna tofauti. Rais amekupatia kazi, umesema utafanya hii, utafanya hii, utafanya hii. Kwa hivyo ndio tutafanya hiyo. Mambo ingine ya siasa hiyo si yetu.
Si yenu.
Si yetu.
Lakini mhula wa kwanza kulikuwa na perception ama taswira kwamba rais na naibu wake wanafanya kazi kwa pamoja katika kukagua miradi, wanafanya pamoja. Kulikuwa na ushauriano ukiongea na baadhi ya wanasiasa. Hivi sasa ni ushauriano wa kiasi gani unaweza kufanya na naibu rais?
Wajua awamu ya kwanza unafanya ile inaitwa planning, mipango ya serikali. Kwa hivyo unachukua kama miaka miwili ukifanya mambo ya planning. Kwa hivyo kazi mingi inafanyika muhula wa pili. Kwa sababu wa kwanza miaka ya kwanza mbili ni mambo ya planning na kila kitu. Kwa hivyo ningesema kama barabara tulijenga, sasa hii tumeshatimiza kama 10,500. 4,000 tulijenga wakati muhula wa kwanza. Ya pili, kwa sababu hakuna planning, ni kufanya tu kazi, tumeshapitisha kama 6,000. Kwa hivyo hiyo ingine mambo ya siasa kama nimesema, hiyo hatutaki kuingilia kwa sababu wanasiasa na mambo yao.
Wanasiasa na mambo yao. Lakini ni vipi naibu rais ameweza kutoa ushauri wake kwenu kama mawaziri, ama wewe kama waziri, ni ushauri gani naibu rais ameweza kukupa wakati huu?
Wakati gani?
Wakati huu mhula wa pili?
Well, wajua hii mambo ya serikali hatuwezi kuongea
Kwa faragha.
kwa faragha. Kwa hivyo ningetaka hiyo tuachilie hapo.
Hutaki kusema sana.
Hiyo tuachilie hapo.
Lakini waziri, tunajua kwamba ifikapo Agosti mwaka 2022 mhula wa rais unakwisha. Sasa wewe unaelekea wapi?
Sasa wajua kwa kikatiba kuna ile date imewekwa, ile tarehe imewekwa ya watu kutangaza vile watafanya. Na hiyo tarehe ni tarehe 8 mwezi wa Februari. Na sasa tuna miezi miwili.
Kwa hivyo kila mtu anafikiria ifikapo tarehe 8 utasikia mengi. Ningeomba tugojee mpaka hiyo tarehe.
Una ndoto zozote za kisiasa?
Unajua ndoto, watu lazima wawe na ndoto. Lakini hiyo ndoto inakuwa unawekwa wazi wakati unafaa. Kwa hivyo ningetaka tugojee mpaka Februari 8.
Tutangoja, lakini waziri, kuna nafasi 6 za kisiasa. Kuna urais, kuna ugavana, useneta, uwakilishi wanawake, hiyo hauwezi pata. Kuna ubunge, kisha kuna UMCA. Kuna yote ambayo imekuvutia kufikia sasa? Wewe unatoka Murang'a, kuna nafasi yote imekuvutia?
Watu wameniambia hivi na hivi, mambo ya nini sijui governor, mambo ya senate, mambo ya nini. Lakini uamuzi tutatoa wakati unafaa. Saa hizi tuko na kazi mingi sana mbele yetu ya kumaliza kabla ya muhula wa rais kuisha. Kwa hiyo tugojee mpaka wakati unafaa. Lakini hizo zote itakuwa available. Hiyo positions za governor, senator, hata hizo unasema za deputy president sijui nini, yote itakuwa kwa mezani.
Kwa hivyo utaangalia yenye inakufaa.
Kwa hivyo tunaona ndoto ni lazima tu
Tutazidi kuota.
kuota.
Lakini waziri, kutakuwa na uchaguzi, kinyang'anyiro cha urais. Sasa ni kipi lazima Wakenya waangalie katika kufanya uamuzi wao, kwa sababu tayari kuna watu wamejitokeza wanasema ningependa kuwa rais. Juzi tulimuona Raila Odinga katika Azimio la Umoja. Wewe unafikiri ni kipi lazima tuangazie ili kuhakikisha kwamba kuna ustawi wa nchi katika mirengo yote?
Jambo la muhimu sana ni kuhakikisha kazi inaendelea. Kazi ambayo tunafanya saa hii, kwa sababu kuna kazi zingine ambazo haziwezi kumaliza. Miradi ingine itachukua kama miaka 5 kumalizika. Kwa hivyo ningetaka tu ile serikali itakuja, kiongozi ile atakuja, ni yule atahakikisha ya kwamba hii kazi inaendelea na imemalizika. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo ndio mwananchi anataka. Kwa hivyo watuonyeshe hiyo inaitwa manifesto. Manifesto tusome, tujue wanatuambia nini. Alafu tukisoma tutawaambia wengine vile tunafikiria. Lakini la muhimu sana ni kazi, tusirudi nyuma, tuhakikishe kazi inaendelea. Na hii inafanyika, ukienda hata Ulaya, hata Amerikani, ni ile mtu ambaye atamaliza hii kazi ya ile imeanzishwa, iwe ndiye anapatiwa kura. Hata hapa the same.
Lakini waziri, baadhi ya wale ambao wanataka hicho kiti, mmoja wao umefanya kazi naye sana kwa miaka 9, ingawa hujui ama ukumbuki ni lini mlishauriana, mmoja wao ni naibu rais. Unaonaje?
Ni lazima tusome manifesto yake. Tukisoma tutaamua.
Tukisoma tutaamua.
Tutaamua.
Na Raila Odinga?
Hata yeye tutaamua. Yeye ametuambia kwa sababu kama ameenda kule Azimio, si amesema mengi.
Na sikukuwa na Azimio la Umoja, ulikuwa wapi?
Kuwa safari nje ya nchi.
Kama ungekuwa, ungehudhuria?
Ningehudhuria. Nisikie vile anatuambia.
Kama ungehudhuria basi si ni kana kwamba ushafanya uamuzi.
Wajua hiyo ni siri ya mtu. Siri ya kura hiyo unasema secret ballot. Huwezi unatangaza huko na huko. Kwa hiyo hiyo secret ballot.
Na ni kweli siku ya Azimio la Umoja haikuwa kupiga kura, lakini siku kabla ya Azimio la Umoja, waziri mwenzako Peter Munya alikuwa amehudhuria kikao pamoja na mawaziri wengine kutoka eneo la Mlima Kenya, na wakasema wao wameamua kwamba mtazamo wao ni kuunga mkono Azimio la Umoja na watakuwa wakishauriana na Raila Odinga jinsi matakwa yao yataangaziwa. Sasa wewe unajihusisha na maoni hayo ama wewe maoni yako ni tofauti?
Najihusisha kwa sababu ile la muhimu kwetu. Sasa nikisema kama mtu wa Mount Kenya, ni mambo ya equity. Hiyo ni mambo ya wanazungumza kule kwa BBI.
Mimi naunga mkono hii mambo ya BBI. Kwa hivyo kama Azimio la Umoja, kama au hiyo timu inaunga mkono mambo ya BBI, mimi niko hapo.
Kwa hivyo ushafanya uamuzi? Ushafanya uamuzi maana
Lakini waweke hiyo kwa prospectus.
ndio sasa uangazie.
Yes. Yeah.
Sasa waziri, tunapofunga mwaka, una yapi ya kusema kwa wananchi, hasa wakati huu wa sherehe, watu wanaposafiri, mengi hufanyika?
La kwanza ni kusema kwa sababu kuna ajali mingi inatokea kwa sababu ya watu wakienda Krismasi, wengine wamekunywa pombe, wamelewa. Ningetaka watu wawe very careful wakiwa barabarani, wajue kama ni dereva unabeba watu, sio magunia ya mahindi. Watu wafikirie sana, wajue maisha ya watu ni muhimu sana, na sitaki kusikia vile tunasikia tunaona kila Krismasi watu wakienda nyumbani kuna ajali inatokea. Tungetaka watu wawe waangalifu sana, madereva hasa wahakikishe ya kwamba wanabeba watu, watu wanafika nyumbani, hakuna haraka, kwa sababu ukienda na haraka halafu unapoteza maisha ya watu, hiyo ni kitu baya kabisa. Kwa hivyo ningetaka watu wawe waangalifu kabisa, haswa madriver, na niwahakikishie ya kwamba serikali itafanya vile itafanya kuhakikisha mambo ya COVID inashughulikiwa, na tukifanya hivyo watu watarudi mwaka ujao, mwaka mpya, watu wakiwa na furaha. Ningetaka kuwapatia Wakenya wetu wenzetu Christmas mzuri.
Asante sana waziri kwa muda wako na kutukaribisha hapa kwako.
Asante sana, nimeshukuru pia. Tukutane tarehe 8 Februari.
Februari. Amekuwa Waziri James Macharia wa Wizara ya Miundo Msingi, Barabara na mengi ambayo yanafanyika katika wizara hiyo. Kwako studio.